Maisha yanaweza yakakubadilisha kutoka sehemu moja ya maisha kwenda sehemu nyingine, ila kikubwa ni kuishi vizuri na watu. Naitwa Evelyn. Nilipomaliza kidato cha 4 sikufaulu, na kama mnavyojua maisha ya vijijini ni magumu mno. Nikamwomba dada yangu anitafutie kazi yoyote ile nifanye ili walau nipunguze ukali wa maisha nyumbani. Dada alinitafutia kazi za ndani, ila walikuwa wananilipa shilingi 80,000 kwa mwezi. Nilienda kwenye familia moja hivi, walikuwa na uwezo, na ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa na baba, mama na watoto wawili. Mwenye nyumba yule mwanamke alikuwa ni mvivu mno, yaani hana muda na mume wala watoto, na alikuwa na roho mbaya hatari. Sikuona kama ni shida, maana mimi nimefuata kazi na maisha ya watu yalikuwa hayanihusu. Yaani wao watakavyokuwa, cha msingi mimi pesa yangu mwisho wa mwezi inaingia. Hivyo sikujali sana kuhusu maisha ya watu. Basi nikaanza kazi, na kiukweli yule mwanamke alikuwa na kauli chafu sana, mpaka watoto wake wakawa wanamuogopa, maana kitu kidogo tu ilikuwa ni tusi. Na hayo ndio yalikuwa maisha yake. Na kila siku alikuwa anapalangana na mumewe, mpaka nikawa namuonea huruma sana. Nilikuwa namuonea huruma sana yule baba pamoja na wanae. Maana yule mwanamke alikuwa ni mtu wa starehe mno. Yaani hajali kurudi nyumbani hata ni saa 6 za usiku alikuwa akirudi. Na kwa kuwa alikuwa ni mzuri, kutu akawa akimtishia mumewe kwamba kama ameshindwa kuendana na yeye basi amwache, maana ni wanaume wengi sana ambao wanampenda na wanaweza kuendana na yeye pamoja na starehe zake. Kiukweli mimi yale hayakuwa yakinihusu sana, na nilikuwa nikiwaacha wenyewe, maana mimi kilichonipeleka pale ilikuwa ni kazi na sio maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa busy tu na watoto pamoja na majukumu yangu. Siku moja yule baba akanifuata akaniambia nimsaidie kwenda na wanae sehemu ya michezo. Sikuona shida. Alinipa kama laki, akaniambia kwamba ni ya usafiri na mambo madogo madogo ya watoto. Sikukataa. Nilipomaliza kazi zangu nikawachukua watoto tukaenda sehemu moja ikiwa inaitwa Club D, iko huko maeneo ya Arusha. Sikuwahi kuona watoto wamefurahi kama siku hiyo. Yule mdogo alikuwa darasa la kwanza, akaniambia kwamba I wish you could be our mother. Kiukweli niliwaza sana. Nilimuelewa, lakini pia nilijisikia vibaya sana. Nikakaambia kwamba unaweza ukaniita mama ukitamani kuniita. Kalicheka sana, kisha kakanikumbatia. Kalikuwa ni katoto ka kike kanaitwa Princess, na huyo mkubwa alikuwa ni wa kiume anaitwa Prince. Basi tumeshinda huko mpaka jioni, kisha tukarudi nyumbani. Kitendo cha kuingia ndani, mwanamke yule alinipokea kwa matusi makubwa. Eti kwa nini mumewe hakumwambia yeye akapeleke watoto mpaka aje ananiambia mimi? Na kama anamtaka mumewe basi niseme, maana hana maajabu yoyote yale kitandani. Anaamini hata akiniachia nitamrudisha. Kwa hiyo acha aendelee kumvumilia. Kumbe yule baba alikuwa yupo ndani, alitoka. Alikuwa akanyoa mno. Aliangalia watoto wake na watoto wake wakamwangalia baba yao. Yule mtoto wa kike alianza kulia. Kiukweli wakati huo yakiendelea, mimi nilijisikia vibaya mno. Nilimfuata yule mtoto nikamkumbatia nimtulize. Mama wa watoto wale aliachia matusi. Aliachia matusi makali kwa akizungumza kwamba najifanya nampenda mwanae. Usikute nataka kumfundisha kusagana. Nilijisikia vibaya sana, nikasema aisee, hii nyumba siwezi kuishi. Na hapo wakati hao yakiendelea nilikuwa sina hata mwezi. Sijamaliza hata mwezi. Kwa kuwa sikuwa na nauli nikasema nasubiri mshahara wangu ndipo niondoke. Maana kuishi kwenye nyumba ambayo kila siku ni matusi, niliona kabisa sitoweza. Basi mume akawa anampeleka chumbani walau akaongelee huko. Ila yule mama akawa anaendelea kuongea maneno machafu. Yule baba wa watu akanywa akaondoka zake. Nikajisemea kweli uzuri hauna na roho hauna, ila huyu mwanaume atakuwa amekupendea kalio, acha apambane nalo. Basi mimi nikasema siwezi kufuatilia maisha ya watu, watajijua wenyewe. Wakati hayo yakiendelea, mwanae yule mdogo wa kike akawa analia sana. Niliwachukua nikaingia nao chumbani. Yule mwanamke akaendelea kutukana Mimi na watoto tukajifungia mlango tukawa tumelala zetu, maana ugomvi huo ulikuwa hautuhusu sana. Tulikuja kuamka usiku kama saa 3 hivi, watoto wote wawili wakiwa wamekumbatiana. Tulipoamka tukamkuta baba akiwa anapika. Alikaanga chipsi tu na vinyama. Akawa anatenga. Tumefika mezani tukala na muda huo mkewe alikuwa yuko chumbani. Yule baba akaniambia kwamba nimempa mshahara wako tayari mke wangu, kesho atakupatia. Nikajibu sawa baba. Tulipomaliza kula tukaenda zetu kulala. Tumeamka asubuhi nikawaandaa watoto waende shule. Nimemaliza nikawatoa nje tukasubiri school bus. Halafu nikarudi zangu nyumbani kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Niliporudi baba alikuwa ameshaondoka. Mkewe akanipa 20,000. Sikumuelewa ni ya nini mpaka aliponiambia ni mshahara wangu. Nilishtuka maana nilitegemea atanipa 80,000 kama ambavyo tulikubaliana. Alafu akaniambia kwamba hiyo pesa iliyobaki anajipoza moyo kwa mimi kutembea na mume wake. Roho iliniuma mno, iliniuma mno. Nikaona kabisa hapa sio sehemu yangu, ila sikutaka kukaa kinyonge. Baba aliporudi jioni nikamfuata nikamwambia kuwa nimelipwa 20,000. Alionekana kuumia sana, akaniambia nitakupa asubuhi, kisha akaingia ndani. Alipoingia ndani nikaanza kusikia sauti yule mwanamke anatukana eti mwanaume kazidi umalaya. Yaani badala ya kuingia ndani kusalimiana na mkewe, unaanza kuongea na hawara yako. Wakati wa hawara anayezungumziwa ndio mimi. Mwanaume yule alitoka. Alitoka wakati huo huo akaondoka zake. Alirudi usiku sana. Akapitiliza moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha wageni. Nikajua fika kwamba huyu baba atakuwa anakwepa kelele za mkewe. Basi tulilala vizuri tu. Asubuhi tumeamka, yule mwanaume akanipa pesa yangu ya mshahara, alinipa 80,000. Kwa hiyo kwa huo mwezi nikawa nimelipwa kama 100,000 hivi. Sijui yule mwanamke alitokea wapi jamani. Nilishangaa na nikaandika pasi ya moto mgongoni, nikapiga makelele. Nikamwona yule mwanaume kapaniki. Akatoka nje. Baada ya dakika kadhaa nikashangaa na kuja na mapolisi. Wakamchukua yule mwanamke na mimi nikapelekwa hospitali na baba. Nilifanywa matibabu kisha usiku nikarudi nyumbani. Wakati narudi nyumbani baba alikuwa anapaki vitu kwenye gari kisha akaondoka. Nikaona watoto wana furaha kweli kweli. Wakaniambia mama anaondoka. Nikajisemea da, mpaka watoto wameshamchoka mamao jamani. Hivi ana roho gani huyu mwanamke? Baba aliporudi akatutoa tukapata chakula cha jioni, maana mimi kiafya sikuwa vizuri. Akaona bora tusipike tukale sehemu. Mwanaume yule alikuwa anajiheshimu sana. Alikuwa anajiheshimu mno, lakini ndio hivyo hakubahatika mwanamke anayejielewa. Tulipofika tulikula tukamaliza na tukarudi nyumbani. Baba akawa kabla hajaenda kazini anafanya usafi, anawaandaa watoto kisha anaondoka anaenda kazini. Nyumba ilikuwa na amani sana toka yule mwanamke alipoondoka. Na baba alikuwa anarudi nyumbani mapema sana ili kucheza na watoto wake. Kiufupi nyumba ilikuwa na amani kubwa mno. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni Jumamosi. Baba alitaka twende swimming. Kuna hoteli moja ina swimming, tukaenda. Mimi sasa nikawa naona aibu kuvaa nguo za kuogelea. Lakini baba akanisihi nisiogope maana tumekuja kuenjoy. Basi alikuwa kanunulia nguo ambayo ilikuwa ni sare na mtoto wake wa kike. Kilikuwa ni kikaptula kinakaribia usawa wa magoti na kitopu. Nilikivaa kisha tukaingia kwenye maji. Sikuwa najua kuogelea mimi, nikawa tunachezea chezea maji muda wote. Na wakati huo baba alikuwa yuko busy tu anamfundisha mwanao wa kiume kuogelea. Kuna muda akawa anageuza macho kuniangalia mimi nikiwa na mwanae wa kike. Nilishangaa katoa macho. Alafu muda ule ule akatoka kwenye maji akawa na sweti, akataka tuondoke. Nikashangaa amekodoa macho haswa, na muda huo akatoka kwenye maji akiwa anatoka jasho sana, akataka tuondoke. Ikabidi tutoke na tukavae nguo zetu. Tulipomaliza tukaelekea kwenye gari. Baba akataka nikae siti ya mbele, sikukataa. Nilishangaa muda wote ananiangalia mno, sikujali pia. Maana nilimuona kama ni mwanaume fulani mstaarabu, kumbe alikuwa ameshanasa kwenye tundu bovu, maskini ya Mungu. Basi ilikuwa ni familia yenye furaha kubwa mno. Watoto walikuwa wananipenda mno. Mwanamke yule nilisikia kwamba ameenda Sweden kwa ajili ya kujiuza. Maana ilikuwa ukiingia Facebook alikuwa na picha za maana. Yaani unaweza kuhisi ni superstar wa mambele huko, kumbe ni mtu anayejiuza tu. Basi baba yule hakuwa anajali kabisa. Alikuwa busy na familia yake tu.
Mpaka nikawa naona kabisa jinsi gani watoto walivyokuwa na furaha sana. Sasa baba huyu akaanza kutaka kutoka na mimi mchana. Wakati watoto wako shule anakuja ananichukua, tunaenda kula chakula cha mchana, tunapiga tu story huko, na sio mtu mzima. Hakuwa mtu mzima sana. Lakini mimi nilizoea kumuita baba kwa sababu ya watoto walikuwa wakimuita baba pia. Akawa ananiambia kwamba anashukuru kwa kuwa mama kwa watoto wake, maana watoto wake wananipenda mno mpaka wameshasahau kama walikuwa na mama. Nakumbuka siku moja nilikuwa natoka kuoga nikidhani kwamba nyumbani nipo peke yangu. Nikawa nimevaa kanga yangu nyepesi tu nikidhani kwamba nimebaki mwenyewe hapo nyumbani. Ile nafungua mlango niingie chumbani kwangu nikavae nguo. Nikashangaa mtu kanikumbatia kwa nyuma. Nilishtuka mno maana sikutegemea. Kugeuza macho nikashangaa ni baba. Nikajikuta nimeropoka baba. Tena kwa mshangao nilimkuta baba akiwa na hema juu juu mno. Akasema mimi sio baba yako bwana. Na nimekaa kazini kichwa changu hakinishiki kabisa. Nimejikuta na kumisi mno. Hilo vazi lako nimeshindwa kabisa kujizuia Evelyn. Naomba kidogo tu. Sina hali kabisa. Mimi nikawa sitaki, maana kiukweli sikuwahi kabisa kufikiria kama ule mwanaume atakuwa akinipenda. Nikataka kujitoa, nikashangaa anapitisha mikono yake kwenye chuchu zangu. Nilipata msisimko wa ajabu mpaka nikajikuta nimelegea kabisa. Nikawa kama vile sina akili, sina hali kabisa. Akanigeuza akawa ananiangalia usoni. Nikawa naona aibu vibaya mno. Akaanza kunibusu sehemu mbalimbali za mwili wangu. Akamaliza akashuka kwenye ziwa, akaanza kuliminyaminya. Nikajikuta napiga makelele sana. Alinibeba akanipeleka chumbani kwake. Nikakuta kitandani kuna picha yangu. Sikujua ilikuwaje kuwe na picha yangu, maana nilikuwa nimedhoofika sana. Nilikuwa sina hali. Aliniandaa muda mrefu. Na yeye muda wote alikuwa akitokwa na jasho tu. Akaniambia, mami, jiandae kunipokea. Wakati huo mimi hata kujibu siwezi. Alianza kunisugua kwenye hichi kiarage kwa kutumia mashine yake. Hapo nilikuwa sina hali kabisa. Nilitamani niingize mwenyewe kwa hali niliyokuwa nayo. Alianza kuingiza taratibu mashine yake. Nikashangaa akarupuka akasema kwamba don't tell me you are virgin. Oh my God, at last nimempata wangu. Wewe ni mke wangu. Naomba usije ukajichanganya. Kipindi hiki nitaua mtu kabisa. Nitaua mtu akijaribu kusogelea mali yangu. Mimi nilibaki kimya tu. Akaendelea kuzungumza yule mwanaume. Evelyn, wewe ni mke wangu na sitaki kukuumiza. Nataka niitoe hiyo bikra kwa utulivu mkubwa sana. Aisee, wewe mwanamke, usije ukawaza kuniacha. Wewe ni wangu mimi peke yangu. Basi mwanaume huyo maneno alimtoka sana. Nikamwambia baba, naomba niondoke. Akanisogelea akaniambia, I'm not your daddy. Mimi ni mume wako. Mimi ndo natoka peke yangu kuvishika hivyo vichuchu vyako. Usijaribu kuwa na ukaribu na mwanaume yoyote yule. Kipindi hiki nitaua mtu aisee. Alizungumza yule baba kisha akanikumbatia. Akaniambia natafuta mtu wa kukaa na watoto ili tukafurahie penzi letu sehemu moja tulivu sana. Naomba kabisa usije ukakataa wala ukaniambia kwamba kuna mtu unampenda, maana unatakiwa kunipenda mimi tu, na hilo sio ombi, ni lazima. Nilibaki kumshangaa mwanaume yule. Alinilaza kifuani kwake na nikajikuta kabisa nimepitwa na usingizi. Nimekuja kushtuka baada ya kupata msisimko, maana alikuwa akivishikashika vimaziwa vyangu. Nimeamka nikawa namwangalia, akanikisi kwenye paji la uso wangu, akaniangalia kwa upole kisha akanambia, naomba unifanye nijiamini. Nilishindwa hata nimjibu nini, maana alikuwa akiongea sana. Naomba usinitukane. Naomba usinidhalilishe. Naomba uridhike na kidogo nitakachokupa. Na kuahidi nitakufanya uwe na furaha mpaka uchanganyikiwe. Anazungumza yote hayo, mimi nipo kimya tu. Mara tukasikia watoto wananiita. Alitoka yeye, maana mimi sikuwa nimevaa nguo. Sikuwa nimevaa nguo ya maana, akawa hataki nitoke. Nikasikia anawaambia wanae kwamba mimi nimesafiri. Akawaogesha, akawapa chakula kisha akahakikisha wamelala. Alikuja na chakula chumbani pia, akaanza kunilisha. Kiukweli nilikuwa naona aibu mno. Alinilisha mpaka nikashiba, akanikumbatia tena. Kisha akaniambia kwamba sina hali kabisa.
Ila sitamani kabisa tufanyie hapa. Natamani tuipe heshima bikra ambayo umeitunza. Nikajikuta nipo kimya tu, maana hata kutongoza sijatongozwa. Ingawa kamoyo kangu na mimi kalikuwa kanadunda na nilikuwa nasikia raha mno. Nilikuwa nikijisikia raha alipokuwa akinihudumia. Tulilala pale mpaka asubuhi. Watoto walipoondoka tu, akaja mdogo wake wa kike. Sasa hapo akataka tutoke na tukale fungate yetu ya penzi letu jipya. Kabla hatujatoka akapigiwa simu kuwa anahitajika kazini mara moja. Alitoka na baada ya muda akanipigia simu kwamba akaniambia kuna mtu anakuja kunichukua, na kweli ilikuja taksi ikanichukua mpaka kwenye hoteli fulani hivi. Ilikuwa ni hoteli nzuri sana. Nilipewa chumba, nikawa nimekaa chumbani niko bored sana. Nikasema nitoke nishangae shangae hata mazingira. Nikatoka mpaka kwenye restaurant moja ya hiyo hoteli. Nikaagiza juice. Sasa wakati nakunywa akaja mkaka mmoja hivi, tukawa tunapiga story tu, na baada ya muda nikamwona Clemens. Ndio jina la yule baba ambaye nilikuwa nikifanya kazi kwake. Ingawa mimi nilizoea kumuita baba. Alikuja kwenye viti ambavyo tulikuwa tumekalia. Nikashangaa macho yake yote yamekuwa mekundu. Akawa anakunywa sana maji, maana huwa hatumiagi pombe. Mwisho yule mwanaume nilikuwa napiga naye story akatuaga. Maana pia nilimtambulisha Clemens kama ndo mchumba wangu, akaona atuachie tu uwanja. Alipoondoka nikashangaa nashuka mkono mpaka chumbani. Alafu akafunga mlango akawa neema juu juu. Akanambia, aisee, mimi nina hivi kiwango cha mwisho. Pale nilipokukuta umekaa na ule kile kimwanaume kile, nilikuwa nahisi kabisa kupasuka. Halafu wewe kabisa ukawa unamchekea, eh? Sijui ulitaka uniue kabisa au nini? Kiukweli nilibaki kimya Evelyn mimi. Mama, nitakupa kila kitu, ila usiwe karibu na mwanaume yoyote ule zaidi yangu. Alinisogelea akaweka kichwa changu kwenye kifua chake. Kisha akasema, Evelyn, naomba utulize mapigo ya moyo wangu. Nimetoka kwenye maumivu Eve. Ninachohitaji kutoka kwako ni faraja tu. Kiukweli nilijisikia raha sana. Tulipomaliza maongezi akanibeba tukaingia bafuni. Hakuwa hata akiniogesha, ila alitaka tu kunichanganya. Tumetoka bafuni akaja akanilaza kitandani, akaanza kunipaka mafuta, na mimi wakati wote huo akili zangu sio kabisa yani. Mwisho tukajikuta tumezama kule. Tulipomaliza akanishukuru sana, kisha akaniambia kwamba tumeshakuwa mwili mmoja na hivi karibuni tutafunga ndoa, na anaomba niwe mama bora sana kwa wanae kama nilivyo sasa. Nikamwambia hilo halina shaka. Akaomba anunue lile shuka ambalo tumelalia, maana lilikuwa na vidamdamu. Tukalala hapo na kesho yake tukarudi nyumbani. Kiufupi alikuwa na furaha sana, alikuwa na furaha mno Clemens. Tuliporudi nyumbani akawaita wanae, akawaambia kwamba waniite mama, maana mimi ndio mama yao mpya. Watoto walishangilia sana, maana pia walikuwa wananipenda sana. Basi mimi nilikuwa mwoga na mshamba sana, si unajua tena nimetoka kijijini. Alafu pia alikuwa ni mwanaume wangu wa kwanza. Alianza kunivalisha viwalo sana vya kimjini mjini, na nilikuwa namtii mno, maana pia si unajua kutokujiamini tena. Nilikuwa naona kama vile nimeokota dodo kwenye mnazi. Basi na mimi nikaanza kuwa wa Dar es Salaam sasa. Tena nikawa mtoto wa kimjini haswa. Nongonongo na harufu za mende sikuwa nazo tena. Nikawa nanukia unyonyo tu yani. Mwanzo huyu mwanaume hakuwa anapenda kabisa kuongozana na mimi. Mwanzoni huyu mwanaume hakuwa anapenda kabisa kuongozana na mimi. Ila baadaye nikawa kama mkoba wake. Yaani alipo nipo. Tena tulikuwa na watoto wetu. Yaani ulikuwa ukituona hujui kama wale watoto sijawazaa mimi. Basi ilifika mahali akataka tufunge ndoa. Ilibidi tufunge ndoa ya serikali maana yeye tayari alikuwa na ndoa ya kanisani. Kweli nikaenda kumtambulisha kwetu na ndoa ikapita chap chap. Tulienda fungate na raha zote za dunia nilizipata mimi. Mwanaume huyu alikuwa anajua kujali jamani, alikuwa anajua mapenzi na kila kitu. Sijui kwa nini yule mwanamke alikuwa anagombana naye vile. Muda ulienda nami nikashika ujauzito. Alizidisha mahaba kwangu. Yaani kila muda alikuwa yuko na mimi. Ilikuwa akitoka kazini break ya kwanza ni nyumbani. Anakuja ananikanda miguu maana miguu pia ilikuwa inanivimba sana. Wale watoto wetu wawili walikuwa na furaha sana. Yaani kiufupi ilikuwa ni familia yenye furaha sana.
Sasa siku moja nikiwa nimetoka kliniki nafika nyumbani, nikamkuta yule mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa mume wangu. Alivyoniona akanisonya. Kisha akasema, naona baada ya paka kuondoka panya ndio unatawala. Wewe kinuka mkojo. Imekuwaje tena na mume wangu? Mimi sikumjibu neno lolote lile, maana sikutaka kabisa kugombana naye. Alitaka anipige, lakini yule mtoto mkubwa ambaye ni Prince alikuwepo nyumbani akamlenga na kiatu. Akaanza kusema, baba ameniambia nimchunge mama, mwache mama yangu, alisema mtoto huyo, kisha akanikimbilia akanikumbatia kwa nguvu sana. Ni kama maneno ya mwanae alimfanya anyong'onyee. Aliamua kuondoka kimya kimya. Basi yule mwanamke alianza visa. Ila namshukuru Mungu, mume wangu alikuwa ameshamchoka. Tofauti na hapo yule mwanamke angeniua. Angeniua kwa presha, maana alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa ni mzuri kwa kweli, naweza kusema hivyo. Basi kuna siku nilitoka nikaenda sokoni, nikamwacha mume wangu na watoto, maana huwa ananisaidiaga sana majukumu ya nyumbani. Narudi na mkuta yule mwanamke ukumbini kavaa kigauni, yani kinamchora na kuonyesha maumbile yake yote. Niliishiwa nguvu sana, nikaondoka. Mume wangu alisikia kishindo akatoka, maana hakutaka watoto wamuone mama yao katika hali ile, maana ni kama alikuwa uchi. Alikuja mpaka ukumbini akanishika, akawa ananikokota kwenda chumbani. Wewe si ulisema unapagawa na umbo langu? Kama umezidiwa njoo, mimi nipo tayari kukusaidia haja zako za kimwili. Alikuwa akizungumza hayo maneno yule mwanamke. Mume wangu akanishika mkono, tukawa tunaendelea kwenda chumbani. Yule mwanamke akamfuata mume wangu mbele yangu. Akawa kama vile anataka kubambiwa. Akawa anamsogezea makalio yake mume wangu. Niliona kama nafariki, maana hadi mnara wa mume wangu ulisimama. Akamwangalia mume wangu kisha akazungumza, sisi wanaume hatutaki sura wala umbo zuri, tunataka utulivu wa nafsi tu. Hapa kwa huyu mke wangu, nafsi, moyo na akili yangu zimetulia mno. Alinigeukia mume wangu akaniambia, mama, nashukuru sana kwa kunituliza. Alizungumza hivyo kisha tukaelekea chumbani. Tukawakuta watoto wa mume wangu wamelala. Alifunga mlango kwa ndani akaniingiza bafuni tukaanza kuoga. Tulipomaliza akataka kutoka kuangalia kama yule mwanamke ameshaondoka. Kiukweli sikuweza kukubali aende yeye. Nikatoka mimi na nikakuta kwamba hayupo kweli. Ila alikuwa ameacha karatasi kwenye kochi kinasema kwamba, Clemens, najua bado unanipenda, maana mnara wako usingesoma kama hauna hisia na mimi. Najua bado una hasira na mimi, ila nipo tayari kuyalipia makosa yangu mume wangu, na nipo tayari kulipa kwa kila kitu. Moyo wangu uliniuma mno baada ya kusoma ile karatasi. Niliichukua ile karatasi nikaenda kumuonyesha mume wangu. Alicheka sana, alicheka kwa dharau mno. Lakini mimi nilikuwa naumia mno, nikajikuta naanza kulia. Mume wangu akanishika akaniambia, mama, niamini. Niamini kuwa utulivu ninaoupata kwako sijawahi kuupata kwa mwanamke yote yule kuanzia nianze kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo naomba uniamini na naomba uamini hisia zangu kwako. Nilisikia raha mno baada ya kusikia maneno hayo. Alinibusu kisha akanibusu na tumbo langu. Lakini wakati akifanya hayo mtoto akaanza kucheza tumboni. Mama wangu alifurahi sana, akasema hata mwanangu anajua kuwa naongea ukweli. Basi mama wangu akaniangalia kisha akaniambia, mke wangu, nimekumisi sana. Hapo wakati akizungumza alikuwa ananong'oneza masikioni alafu akiwa amenikumbatia kwa nyuma. Nilihisi msisimko wa ajabu sana. Akanibeba akanipeleka chumba kingine, maana pale kulikuwa na watoto wasije wakashtuka wakatukuta bure tukifanya mambo yetu. Huyu mwanaume kikweli alikuwa anajua mapenzi balaa. Yaani anakutia mpaka unatamani msimalize. Unajikuta unakojua mpaka upepo yani. Tulipomaliza akanikokota tukaenda bafuni kuoga. Na baada ya hapo akaniambia kwamba anataka kuongea na mwanae ambaye yuko tumboni. Kweli akaniletea nguo nikavaa, nguo nyepesi tu. Akaanza kuzungumza na mwanae. Mwanangu, najua unakaribia kuja duniani. Mimi na mama yako tunakusubiri kwa hamu sana, maana unatuongeza nuru nyingine kwenye maisha yetu. Natamani ujio wako ukalete mwanga na nuru kwetu. Natamani uwe kama jua linaloangaza maisha yetu. Saa ngapi mtoto tena asicheze? Alifurahi sana mume wangu. Alinishika akanibeba akaanza kuzunguka na mimi kimahaba. Ila kama mnavyojua vituko vya mimba, nikajikuta naanza kutapika. Nilitapika mno mpaka nikaishiwa nguvu. Nilianza kuumwa kiuno ghafla mpaka mume wangu akaogopa.
Akanipeleka hospitalini wakati huo huo. Sijui ni mtoto alielewa maneno ya baba yake akataka kuja duniani kama surprise ama la. Basi nimefika hospitali, maji yakaanza kumwagika mengi mno kutoka huko chini. Na hapo sijui hata kama ndo chupa au ndo nini. Nikaanza kupiga kelele kwamba naogopa mno. Manesi walikuja wakanituliza, na hapo nilikuwa siumwi. Siumwi hata ile serious kihivyo. Basi baadaye uchungu ukachanganyia, nikajifungua mtoto wa kiume. Mume wangu alifurahi sana, na baada ya muda nikaruhusiwa. Mume wangu akataka tumuite mtoto Protes. Sikuona shida kwa sababu tayari tulikuwa tuna princess, tulikuwa tuna prince na sasa tuna Protes. Ikabidi tutafute msaidizi wa kazi, maana mume wangu asingeweza kunihudumia kwenye masuala ya uzazi yeye kama yeye peke yake. Na mama yangu pia alikuja, wakawa wanasaidizana na yule mdada wa kazi katika kunihudumia mimi. Maisha yakaanza mimi nikiwa kama mama sasa. Mama wangu alikuwa akitoka kazini, yuko na mimi. Nikawa nimemaliza miezi miwili ya uzazi. Siku moja mama wangu amerudi nyumbani, alikuwa yupo ovyo ovyo tu. Kafika kanikuta namnyonyesha mtoto, akawa ananiangalia yupo kimya tu. Mami, hauwezi kutuhudumia wote? Nikamwambia unamaanisha nini kusema hivyo? Aliniangalia kisha akaniambia huenda ni uchovu tu, ngoja nikaoge kwanza. Alinyanyuka akaingia bafuni. Alirudi akanikuta bado namnyonyesha mtoto. Akanishika ziwa lingine, nikashangaa na yeye anaanza kunyonya. Nilishtuka sana, maana sikutegemea kama angeweza kufanya hivyo. Ilibidi nimweke mtoto chini, nikanyanyuka nikaenda kufunga mlango. Nikadakiwa huko huko mlangoni. Akanambia, mama, naomba unisamehe, nimezidiwa mno na sina pengine pa kukimbilia zaidi ya kwako. Naomba unisaidie tu mke wangu. Lakini mimi hapo nilikuwa nimeshamaliza damu ya hedhi. Nikaona nini nijibanebane bwana na mume ni wa kwangu, asije akadakwa huko na wadada wa ovyo. Tulipomaliza akaanza kuniomba msamaha, eti mke wangu nisamehe, nilizidiwa mno na nilikuwa naogopa kukusaliti sana. Ndio maana nimekuja. Maana niliambiwa unatakiwa ukae miezi mitatu. Ila kwangu hiyo ni mingi sana mami. Yaani sitoweza kabisa kufanya lolote lile. Na sina mwanamke mwingine zaidi yako. Maana nakupenda sana. Na hisia zangu pia zipo kwako tu mami wangu. Nilijisikia vizuri sana. Akanikumbatia kisha akaniambia asante sana. Akanibusu kisha akaniambia ngoja niondoke nisije nikakutwa na mama. Basi mamangu aliponiaga akaondoka zake. Jioni ilipofika akaja ex wa mume wangu akakaa getini. Alianza kutukana sana. Akisema kwamba mimi ni mchawi sana na atanikomesha, maana haiwezekani mwanaume atake kusex na mimi tena nikiwa mzazi, na atahakikisha hiyo sex tuliyofanya na mbemenda mtoto. Mama yangu alishangaa sana, maana sikuwahi kumwambia chochote kuhusu huyo mwanamke, na ukizingatia mwanamke mwenyewe ni pisi ya kwenda. Mwanamke yule alitukana sana, mwisho akaondoka. Alipoondoka mama akamfuata mama yangu akamueleza kinagaubaga. Mama yangu akamueleza kila kitu na namna anavyonipenda mimi. Ni kama vile mama yangu hakupenda yale majibu ya mama wangu, akasema ndoa ya kanisani ina nguvu kuliko ya serikali. Na mimi pia nimeingia kwenye ndoa ya mtu, na ndio maana natukanwa hivyo. Hivyo mamangu akasema kwamba atarudi na mimi nyumbani, na kama ni mtoto atamlea yeye, na mimi sitaki tena kuishi na mume wangu, eti niache familia ya watu. Kiukweli sikuwa namuelewa kabisa mama yangu. Yaani nimwache mume wangu ili niwaachie mafisi uwanja? Nikaona hii sio kweli aisee. Mama wangu alimpiga mpaka magoti mamangu kuwa mimi ndio faraja yake na hawezi kumruhusu mtu akanitenganisha na yeye. Wakati huo mama wangu ampiga magoti na mimi nikaanza kulia kumwomba mama asinilazimishe mimi kurudi nyumbani, maana siwezi kukaa mbali na mume wangu pamoja na wanangu kabisa. Mama yangu hakuwa mwelewa kabisa, akampigia simu baba, akataka nirudi nyumbani. Mama wangu ni kama alichanganyikiwa. Akaendelea kumwomba mama asinichukue, lakini mama yangu hakutaka kabisa. Akaondoka na mimi nyumbani kwa nguvu tu. Nilipofika nyumbani mama akamuita baba, wakaanza kuongea na mimi sababu ya wao kulazimisha mimi kurudi nyumbani. Mwanangu, mama yako alikuja kukuona na mimi nilitaka kuja kumuona mjukuu wangu. Nikaja mpaka kwenye nyumba ambayo unaishi wewe na mumeo. Nikamkuta mwanamke mmoja anafukiza vitu pembeni ya ukuta wenu kwa nje haraka sana. Kisha akaondoka, sijui ilikuwaje. Ila nilivutiwa sana kumfata.
Alikuwa akizungumza baba yangu. Kweli mwanangu, nilimfuata. Nikamkuta anaongea na kijana mmoja, akawa anasema nimeweka kinasa sauti kwenye kochi, kwa hiyo nitajua kila kinachoendelea na nitafanya vitimbi mpaka nirudi kwenye nyumba yangu. Aliendelea kuzungumza baba yangu wakati wote tunamsikiliza tu. Mwanangu, nikahisi utaishi kwa taabu sana. Na nikajua kwamba mpaka pale unaishi kwa taabu. Ila nikaja kugundua kwamba mumeo anakupenda sana. Kwa hiyo hebu tutafute namna ya kukabiliana na hili mwanangu. Kiukweli kusikia hivyo, niliona wazazi wangu ni zaidi ya wazazi. Maana sikujua kama sababu ilikuwa ndio hiyo. Nikaomba nimwambie mume wangu kwamba tukutane na tutafute mbinu ambayo tunaweza kukabiliana na hilo swala. Nilimtumia ujumbe na kesho yake akawa kweli ameshafika kwa wazazi wangu, yeye pamoja na watoto wetu. Na babangu akamueleza kila kitu na tukaanza kupanga mikakati ya nini cha kufanya ili kukabiliana na aliyekuwa mke wa mume wangu. Kiukweli mume wangu alikuwa ameshamchoka yule mwanamke licha ya kwamba alikuwa ni mzuri. Alikuwa amemchoka sana. Tulipeleka timu ya maombi na tukaombea nyumba yote. Tukaenda kutafuta kila kilichofukiwa ili tujue mambo yote mabaya. Kweli tulipata mifuko miwili meusi sehemu tofauti. Moja lilikuwa na jina langu na mwanangu Protest, ambalo limeandikwa kifo, na kimfuko kingine kilikuwa na jino pamoja na nywele. Lile jino lilikuwa ni kama la mnyama hivi. Hatukujua sana hata huyo mnyama alikuwa ni mnyama wa aina gani. Tukatafuta na hicho kinasa sauti, tukaenda kuvichoma moto. Mamangu alikuwa na nyumba nyingine lakini hajamalizia vizuri kuijenga. Ilikuwa bado finishing tu. Tukaenda kuhamia huko hivyo hivyo. Na pale tulipokuwa tukiishi awali, mamangu akatafuta mpangaji. Kiukweli kidogo nilikuwa na amani sana, maana mimi na watoto wangu wote watatu tulikuwa na furaha sana. Siku moja mamangu akaniambia kwamba kila mwanaume anataka mwanamke mwenye inner beauty, ila tunaponzwa na macho tu. Mwanaume anataka kuheshimiwa, mwanaume anataka kupewa kipaumbele, mwanaume anataka kutiiwa na kuongeleshwa kwa kauli nzuri sana. Uzuri wa umbo na sura ni matokeo tu, alikuwa akizungumza mama wangu maneno hayo. Namshukuru Mungu kwa kukuleta katika maisha yangu, maana naona muda wa kazi hauishi, maana kila wakati natamani kuwa karibu yako. Ilikuwa ni raha sana kiukweli, maana ilikuwa niseme nini mimi nisipewe. Basi pale nilipokuwa nikiishi nilikuwa naishi na mdada wa kazi, naye alikuwa ameshaanza vitimbwi bana. Mara ya kwanza alikuwa akilala ukumbini akiwa katanua miguu, na wakati huo mume wangu alikuwa hajarudi. Lakini mimi nilikuwa napika na sikumzingatia sana. Mume wangu aliporudi akagonga mlango, nikamwagiza Prince aende kumfungulia baba yake. Mume wangu akanifuata jikoni akaniita. Alikuja akanionyesha mdada alivyolala. Nikahisi ni usingizi tu, basi nikamwacha. Sikumuuliza chochote kile, maana nilihisi hakuna haja ya hilo. Zikapita kama wiki mbili hivi. Mwanangu Princess akatoka na karatasi kimeandikwa nakupenda baba Prince. Akaniambia kwamba amekukuta kwenye begi la dada. Nikajisemea hatimaye tena vita nyingine imeanza jamani. Basi nikalipuuza pia. Siku moja nilitoka, wakati narudi nikamsikia hosigeli wangu ni kama alikuwa anaongea na mtu. Alikuwa anasema eti kwani yeye anakosa gani? Mbona mimi pia nilikuwa hosigeli na nikafanya mama mjengo. Kwa hiyo acha anisaidie maana ni zamu yake sasa. Waliongea mengi sana, huyu alikuwa anaongea naye. Nikaona nisiingie ndani. Nikaenda moja kwa moja stendi. Nikakata tiketi. Lengo langu ni house girl aondoke kesho yake. Kisha nikarudi nyumbani kwangu. Sikumsemesha chochote. Nikaingia kwenye chumba alicholala nikakagua nguo zake, na wakati huo alikuwa anafua. Niliporidhika nikaenda chumbani kwangu kupumzika maana nilikuwa nimechoka sana. Jioni nikaingia jikoni maana sikuwa napenda kabisa mtu yote ampikie mume wangu. Nilipomaliza kupika tukakaa mezani kula kama familia nzima. Nikamwambia mume wangu kuhusu kumrudisha house girl nyumbani kwao, hakuwa na pingamizi. Saa 10 alfajiri nikaamka, nikaenda kumwamsha house girl. Maana haiwezekani nyumba ya kwangu mwenyewe halafu mtu anitie magharibi. Hapana. Nikaenda na kumwambia kwamba tumeshamkatia tiketi, anatakiwa ajiandae arudi kijijini kwao. Alianza kulia na kuniomba msamaha kwa nyumbani kwao hali ni ngumu na yeye ndiye mtu pekee anayetegemewa.
Kiukweli sikutaka kumuelewa kabisa, maana nilishatia nia lazima aondoke. Nilianza kumsaidia kupanga nguo, nikamwomba anisaidie kubeba begi. Ingawa mume wangu alikuwa na gari, ila nilikodi bajaji hao mpaka stendi. Nikahakikisha kapanda gari la kwao, na gari hilo lilikuwa limeanza kuondoka. Na ndipo na mimi nikarudi nyumbani kwangu. Hapo kidogo nilikuwa na amani. Kiukweli sikuwa nataka tena kuwa na house girl, nikiogopa kwamba asije akaniibia mume wangu. Nilikuja kupata taarifa kwamba ex wa mume wangu yupo South Africa anajiuza. Sikujali sana, maana alikuwa ni maisha yake. Na hatimaye furaha ya familia yangu ilirejea tena. Tuliishi kwa amani sana, huku watoto wangu wakienda shule, na furaha yangu na mume wangu pia ilirejea sana. Nyumbani pia walinibariki na tukafunga ndoa mimi na mume wangu, tena ndoa ya kanisani. Na msikilizaji, na huu ndo mwisho wa simulizi yetu nzuri iliyokuwa ikienda kwa jina la House Girl. Maisha aliyopitia binti Evelyn kutoka kuwa house girl mpaka kufikia kuwa mama mjengo. Asanteni kwa kunisikiliza. Niwatakie usikivu mwema wa simulizi zingine zinazopatikana hapa Simulizi Mix Channel. Kwaherini.